Platform tofauti tofauti, na sio mgeni machoni mwako, anaitwa Ucho Gani. Ucho Gani pia aliweza kupita hapa kwenye Mpya za Town kuhusiana na project yake ya Husda, na miongoni mwa project ambayo tutaenda kuitazama pia kabla ya tujaenda kuitazama nafasi ya kwanza, ngoma inaitwa Husda. Humo ndani alimshirikisha Chidi Benz, ndio manake. Sasa mimi binafsi nikamtafuta Ucho Gani na nikapiga naye story kwamba kuhusika kwa Chidi Benz, moment mbalimbali ambazo pengine hakuzifahamu, ilikuwaje mpaka Chidi Benz akatia verse kwenye ngoma ya Husda. Ucho anafunguka kupitia Mpya za Town.
Mimi ngoma yangu ya Husda kwanza nilifanya, sikuwa nafikiria kufanya collab. Unaona, kwa sababu mimi ni mmoja wa msanii ambaye na collab nyingi ambazo hazijatoka kwa sababu ya usumbufu wa wasanii. Umeona, wasanii ambao wametangulia mara nyingi wanakuwa wasumbufu kufanya kazi na mtu ambaye bado hana nafasi. Unaona, kwa hiyo kwa upande wangu sikuwa nafikiria kufanya collab na Chidi wala, lakini nashukuru Mungu kuona unafanya kitu kizuri, mtu kama yeye legend mkubwa, amefanya vitu vingi kwenye game na watu wanamjua, wanamkubali. Akakuta kazi yako studio na akaipenda, akauliza huyu nani, na akatia verse muda huo huo, na nikapigiwa simu nikaenda studio. Kwa hiyo kwa upande wangu ilikuwa ni surprise, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho kilitokea na mpaka ikasaidia ngoma kwenda viral. Yeah.
Sawa, kauli yako ya kusema kwamba wasanii waliotangulia wanavimba sana pale ambapo pengine unahitaji kuweza kufanya nayo kazi, lakini nataka nisikie kauli yako kwa Chidi Benz, imekuwaje rahisi? Yani kwamba yeye Chidi Benz kwake na kwako kuna urahisi gani uliotokea mpaka ukafanya naye kazi? Kwa sababu Chidi Benz ni msanii mkubwa kabisa Tanzania na ameshafanya vitu vikubwa sana.
Unajua toka ametoka soba ana project yote ambayo umeona kashoot video, si ndio? Mimi nadhani ni msanii mwenye misingi, anajua vitu vizuri na anaangalia kutokana na wimbo ambao nimeufanya ulikuwa unaendana na situation ambayo yeye amepitia. Umeona, kwa sababu nimezungumzia watu wanapotea kwa madawa, watu wanafanyaje na nini. So nadhani anaangalia tu project nzuri, kwa sababu kuna watu wanampa hela, wanafanya nini, na pia kuna watu wengine wanafanya nao collab labda kwa aibu, lakini ashoot video aonekane, unaelewa, kutokana, lakini ukifanya kitu kizuri basi watu wana support. Kwa hiyo Chidi mimi naona ni mtu kwanza mwenye upendo, sababu amenifanyia verse siku hiyo hiyo, ameniuliza mimi tunashoot lini, na siku hiyo ambayo nimemwambia tunashoot akaniambia tushoot siku hizi mbili kama unaweza. Yaani wanaye tumepanga kushoot leo, kesho tumeenda kushoot. Na swala la kushoot hajachukua hata 100. Unanielewa? Akaniambia nimeongea na Chief Goodlove, unatakiwa twende tukashoot kwenye nyumba yake. So hata ile scene ambayo nimeshoot na Chidi pale ni kwa Chief. Kwa hiyo mimi nimepewa nauli, nimetumiwa pesa na Chief, nimefanya kila. Kwa hiyo nashukuru Mungu project yangu sijatumia kitu chochote.
Imekuwa blessed.
Kila kitu kimekuwa blessed, kuanzia audio, kuanzia video, wadau, na kuna msanii mkubwa sana namba 1, sijui namba ngapi tuseme katika hii top 3, lakini pia naye amechangia mchango wake.
Okay. Nani wewe?
Siwezi kumtaja, alikataa. Yeah.
Unahisi una deni katika hii ngoma ya Husda?
Deni lipo. Deni ni kufanya project ambayo itafanya vizuri zaidi, lakini kwa upande wangu nahisi sina deni kwa sababu na project kali.
Sawa, kauli ya Diamond kuita wasanii kwamba ni makenge, wewe binafsi kama msanii, ile kauli iliweza kukuaffect vipi katika tasnia yako ya muziki, kutokana na kwamba ni msanii mkubwa, lakini wewe pia ni miongoni mwa wasanii ambao huwa mnawaangalia wasanii ambao waliotangulia na kufanya makubwa? Kwako kama Ucho Gani, pengine kauli ya Diamond kuwaita wasanii wengine makenge, upande wako ulichukuliaje hili swala? Kwa sababu Marioo kwake hakulichukua la kikawaida kabisa, lilimuuma na akaweza kuposti kupitia Insta story. Kwako Ucho, hili pengine likoje?
Mimi kwa upande wangu hiyo kauli mimi hainihusu, kwa sababu cha kwanza hii generation ambayo inazungumzia hizo kauli sio generation yangu. Umeelewa? Hata sound wanazofanya sio sound zangu. Umeelewa? Hata watu ambao mimi nawatazama sio watu ambao wao wanatazamana. Kwa hiyo yule ana watu wake ambao ametoka nao, generation yake ambao anapita nao, wanataka kufika sehemu yao wenyewe wanajua, lakini sio kwa mimi hata Marioo hiyo kesi haimuhusu nadhani. Si haituhusu kabisa, hiyo ni ya wao wenyewe.
Wanajuana mwenyewe.
Wanajuana, ambao si hatuhusiani. Unaona, kwa sababu si vita yetu ndio kwanza inaanza. Wao kwenye watu kwenye vita tayari inaelekea mwisho.
Yeah.
Si hatupo hapo.
Sasa umezungumzia issue nzima ya generation ya Ucho.
Yeah.
Muziki wako nahisi sasa utaleta tuzo za Grammy kama ambavyo sasa hivi wasanii wengi hawamekosekana pia kwenye tuzo za Grammy. Unahisi kwanza kwa nini wasanii wetu katika hasa kushindikana kuingia katika hizi tuzo kubwa, kwa sababu Eddy Kenzo pia ameweza kuihakikisha vizuri sana. Wewe nini maoni yako kwenye hili kwanza Ucho? Nataka nisikie kauli yako kwamba mmeshindwa wasanii kutengeneza sound ambayo ingeweza kutuwakilisha sisi mashabiki wenu ambao tunawasupport.
Mimi kwa upande wangu, unajua game hii nimeanza kuifuatilia muda mrefu. Lakini kitu ambacho nimenotice kwenye game yetu, ndio maana mimi hata ukinisikiliza sifanani na msanii yote kwa style ninayoifanya sasa hivi. Kutokana niliangalia biashara ilivyokuwepo. Kila msanii anataka kutoka, anataka atoke kama Diamond alivyotoka. Kila msanii anataka kutoka, anataka kutoka kama Alikiba alivyotoka, unanielewa? Sasa hizi pia kuna wasanii wanataka kutoka kama Marioo alivyotoka. Unaelewa? Kwa hiyo kila anayekuja anataka kuwa kama ambaye amepita. Sasa kwa upande wangu kupata tuzo za Grammy au kuingia Grammy, mimi naona tu ni kufanya kitu cha utofauti ambacho wewe utafeel hichi ni kiko sawa, sio unafanya kwa sababu ya mtu fulani alifanya. Unaelewa? Kwa sababu hao ambao wao wanataka kufanya kama wao, wao pia Grammy hawajawahi kuingia wala kuchukua. Alafu wewe ndo role model wako. Unaelewa? Unakuwa na role model ambaye hata Grammy hajaingia. Sasa wewe unadhani hapo utaenda Grammy? So lazima tutoke, kila mtu atoke na kitu chake.
Nimefurahi sana kupiga story na wewe Ucho, lakini nizungumze na mashabiki zako ambao sasa wanatamani kuweza kufahamu Ucho, project zako ambazo baada ya hii Husda, pengine una project yoyote ambayo inafuata, pengine ambayo ungetamani kuweza kushare sasa na mashabiki zako kupitia Mpya za Town ambao wanakutazama hivi sasa.
Mi kwanza kabisa project zangu zinapatikana kwenye all digital platform. Kingine wasanii, mashabiki, naomba msupport sana vitu vipya kwa sababu vitu vipya ndo vinaleta matokeo mapya kwenye game, na pia tutaweza kuleta vitu ambavyo havijawahi kuja Bongo. So mimi nadhani wa support new generation, wa support new sound, tusifanye project kwa mazoea like kama mimi angekuwa naimba kama fulani ningempenda hizo, no. Kwa mimi mashabiki zangu pia nawashukuru sana kwa kunisupport, kunifanya nikaingia trending kwa mara ya kwanza toka nimeanza muziki miaka mingi. Yes. So lakini sijawahi kuingia trending, sijaweka advert, sijafanya sponsored Insta, sijafanya sponsored TikTok, sijafanya kokote, lakini project yangu imeingia on trending ndani ya masaa 3. Yeah. Na ilikuwa inapanda kila baada ya masaa 5. So nawashukuru sana, waendelee kusupport. Kazi zinakuja tu hapa, kutokana na nchi yetu tumepata matatizo kidogo. Pia nawapa pole watu wote ambao wamepoteza ndugu zao, watu wamepata matatizo ya biashara zao, wengine wamepata hasara. So hao wote waliokufa ndugu zetu, waliopata ajali pia, wengine ni mashabiki zetu. So tunawapenda sana, tusapotiane, tuko pamoja wote katika hili janga, tumalizane nalo tena tuendelee na burudani. Yeah. Riziki mwanzo fitini, kuna siri mafanikio wachache ndo wanajua. Ewe mwenzangu na mimi tunakesha kupambana tukipigwa na jua, sote tuko safarini, ila kuna wachache ndio watotusua. Sijui wewe ama mimi, kikubwa usikate tamaa. Yeah, bado naamini kwa siku za usoni kwamba iko siku na vita nitaishinda. Wanajifanya kama watuoni, kumbe ndo wao maadui wanatuwinda. Na ukitaka kujifanya wewe uko serious, wanakupotezea.